Ni Jumamosi, siku ya sita ya juma, ni siku ya tatu ya mwezi Agosti mwaka 2024, na hii ni Dar es Salaam, jiji la maji chumvi, jiji ambalo limesheheni burudani kubwa ya kandanda, na hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni tamasha la Simba Day, tamasha la 16 tangu lianzishwe mwaka 2009 chini ya uongozi wa mwenyekiti Hassan Dalali Field Marshal. Simba wamefanya wanachokifanya siku zote. Benjamin Mkapa Stadium ni nyekundu na nyeupe. Hata kama unaweza kushuhudia katika macho ya kawaida, unaweza ukaona ni maajabu makubwa, ikiwa ni magharibi, mashariki mwa Tanzania, watu wakiwa wamefurika kwa mbali kabisa, hakuna hata sehemu ya kutema mate. Ukiangalia kwa juu kabisa kutoka katika drone shot, unaona mambo jinsi yalivyokuwa mazito katika jiji hili la Dar es Salaam, na uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu Dar es Salaam, karibu Tanzania, wageni kutoka mataifa mbalimbali, karibuni dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, nyumbani kwa Simba mfalme wa nyika, mahala ambapo amekuwa akitawala kwa muda mrefu katika soka la nyumbani na soka la kimataifa. Hii ni Simba Day 2024. Mechi ni Simba dhidi ya APR ama APR kutoka kule Rwanda. Ni live kutoka uwanja mkubwa kabisa, hekalu la soka la Tanzania, na hapa ni katika jiji ambalo lina timu kubwa zaidi pengine ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na hawa ni Simba Sports Club. Kibegi cha makombe kiko hapa, na hapo ni VVIP, viongozi mbalimbali wako hapa. Namwona Gerson Msigwa, na hawa ni mashabiki wa Simba wakiomba dua katika timu yao, wakihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Ni Simba mpya, wachezaji wapya wenye nyota tano, unaweza ukasema hivyo, ama hadhi ya nyota tano. Ni Galacticos ndani ya Msimbazi, mataifa sita dume yakiingiza wachezaji wapya katika soka la Tanzania ndani ya kikosi cha Simba. Wako Ivory Coast, wako Nigeria, wako Congo na Angola ambao wanamzalisha Debora Fernandes ambao na uraia wa nchi mbili. Wako Zambia, wako Uganda, wako Burkina Faso. Unazungumza nyota mbalimbali kutoka mataifa hayo. Nigeria yuko Oka Jefa, wakati kule Zambia ametoka Mutale, Uganda yuko Steven Mukwala.
Umejaa na ubwela unaonekana kama inavyoonekana Baraka Adson Mpenja. Ramadhan Kayoko ndiye ambaye anawaongoza waamuzi na wachezaji wa timu zote mbili kujongea kiwanjani. Dimba linalobeba mashabiki 60,000 kukiwa hakuna siti hata moja ambayo haina mtu. Kwa kiasi kikubwa watu wanasubiri kuona baada ya kikosi kucheza michezo ambayo haionekani. Sasa wapo kwenye mchezo wa wazi kabisa, wanasubiri kuona kama yaliyomo yamo ama la.
Ni furaha kubwa kabisa, fataki zinapigwa, mnyama Simba na unguruma, mnyama Simba yuko Dar es Salaam, mnyama Simba yuko nyumbani. Mambo ni mazuri kabisa. Simba wanapata burudani, wanapata raha kweli kweli, wanataka kuona timu yao. Ukiangalia uwanja katika majukwaa, hakuna sehemu hata ya nzi kupenyeza. Uwanja umefurika, ni full house. Simba wamefanya wanachokifanya mara zote, na hii ni kawaida kwa Simba, wamekuwa wakifanya hivi katika mashindano mbalimbali, lakini CAF Champions League wamekuwa vinara kujaza mashabiki wengi, wako wamejaa, wako wamefurika, wanataka kuona mechi ya kwenye mwanga sasa, baada ya kuhangaika kweli kuitazama timu toka Ismailia ya Misri ambako iliweka kambi ya pre-season.
Usipowashangilia wakati wanafungwa, manake we si shabiki wa kweli. Shabiki wa kweli anaonekana kwenye nyakati zote, katika kipindi ambacho wekundu wa Msimbazi wanaendelea kujitafuta na kikosi kinatengenezwa upya.
Ukiangalia kikosi cha mnyama, wachezaji waliobaki katika backbone kule nyuma ni wale wale. Hizo ni fataki ambazo zinaipendezesha Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na hii ni picha ya thamani kweli kweli kutoka kwa official broadcaster wa ligi ya Tanzania, Azam Media Limited. Lakini ukipata ligi mbalimbali kama La Liga ambayo inakuja hivi punde tu, na hiki ni kikosi cha APR ama APR.
Nafahamu hatua ya kwanza kabisa wataanza dhidi ya Azam FC.
Wow, wow, Dar es Salaam inapendeza. Soka linaunganisha watu wote, soka lina mzuka wa aina yake. Soka ni furaha ambayo inafanya rika zote zifurahie. Hili ni jiji kubwa kabisa Afrika Mashariki. Ukija hapa Dar es Salaam Njoo wewe, akili utaipata hapa, elimu utaipata hapa. Ni jiji ambalo lina raha na karaha, lakini soka likifika, hakika kila mtu anafurahi, kila mtu anaenjoy kwa kiwango cha juu kabisa. Fataki zinawafanya wana Simba washangae kama wanashangaa kupatwa kwa mwezi. Na huyo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mlilo Jumanne Mlilo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Ulinzi umeimarishwa, lakini ni kiboko ya Panya Road, mwamba kweli kweli, yuko hapa. Wakati wowote Simba Day itanogeshwa rasmi na mpambano wa kimataifa wa kirafiki. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Ujambo na karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Simba Day 2024. Hii ni Simba Day ya 16 toka 2009 chini ya mwenyekiti Hassan Dalali. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, niite sauti ya radi fahari ya Itete. Niko na super duper commentator Ayubu Hinjo.